Haleluya, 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 haleluya! Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mfalme, Yesu ni Mungu mkuu, anauweza na mamlaka yote mbinguni na hata duniani. Hakuna mamlaka kuu kama mamlaka iliyo na Kristo. Mamlaka iliyo ndani ya Kristo ni mamlaka iliyotukuka mbinguni na hata duniani. Maandiko yanaweka wazi kabisa kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wote, mbinguni na hata duniani. Amen. Yesu akaja kwao akatangaza katika Mathayo ile 28 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaja kwao akatangaza kwa wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa wapi? Nataka uwe makini kupita kawaida. Amen. Najua uko hapa unahitaji kusikia, unahitaji kupokea, unahitaji kumsikia Mungu akizungumza kwenye maisha yako. Mungu tunamsikia hivi hivi ulivyokaa pale, hivi hivi ulivyokaa pale. Mungu atazungumzaje? Mungu atazungumza kwa kinywa cha mhubiri. Ndio maana Paulo akasema, watasikiaje pasipokuwa na mhubiri? Watasikiaje pasipokuwa na mhubiri? Kwa hivyo kwa kinywa cha mhubiri Mungu ataanza kusema. Watu wengi shida yao kubwa leo makanisani, wamekuja kumwangalia mchungaji. Atavaaje? Atavaaje mchungaji? Leo atazungumza nini mchungaji? Unapokuja kanisani kutoka huko nyumbani kuja kwenye nyumba ya kanisa, unapotoka nyumbani, akili zako ziseme ninataka kwenda kukutana na Mungu. Nataka kwenda kukutana na Mungu leo. Nataka nikutane na Mungu leo. Ukitaka kukutana na mchungaji utakutana naye kila siku mchungaji. Lakini ukisema nataka nikutane na Mungu, utakutana na Mungu kila wakati ukija kwenye ibada. Nimezungumzia kanisa la leo limekuwa na changamoto kubwa. Watu huja makanisani kutamani tu kusikia, hawatamani kukutana na Mungu au kumsikia Mungu, wanatamani tu kumsikia mchungaji leo atazungumza nini. Yaani ni kana kwamba wamejiandaa kwamba ni kana kwamba mchungaji akija kusimama hapa akihubiri, wengine wanawaza mchungaji labda ana mipasho. Mchungaji asimame hapa kuleta mipasho, na wala haji kusema hapa yaliyo ya nyumbani kwake, na wala haji kusema hapa kwamba ambayo ni ya kukusema vibaya, bali amesimama hapa kama mtumishi wa Mungu na Mungu amempa cha kusema. Siku moja, nianze na mfano huu ili unielewe vizuri. Siku moja nilikuwa nahubiri pale kanisani, nikahubiri, na nilipomaliza Roho Mtakatifu akaniongoza zaidi, nikasema, nyie watu kuna mambo mnaambiana ninyi kwa ninyi, ni siri kubwa, wakati mwingine zinawaletea matatizo. Kwa nini hamleti kwa wachungaji wenu? Kumbe ile ikawa ni kesi kubwa. Alipotoka nikakutana na lawama, mama mmoja hata asali kwangu, yupo mtaani huko, ni jirani tu, akasema, baba mchungaji, kuna matatizo, washirika wako wamekuja wamesema kwamba mimi nimekuambia habari za nyumbani kwao. Nikamwambia, ina maana sisi wachungaji tunakesha, tunamlilia Mungu, tunakaa tupe ujumbe, chakula cha watoto wake, alafu kwamba mpaka mtu aje aniambie mchungaji, unajua yule fulani yuko hivi, ndio mchungaji aje aseme. I don't know. Nikasema hapana, waache. Kama mimi na wewe tujawahi kukaa kikao tukazungumza, waache kabisa, wasiendelee kusema. Lakini hatujaja hapa kuhubiria mabenchi. Hata mimi najua nimekuja kuhubiria sio mabenchi, nimekuja kuhubiria watu. Amen.
Amen.
Wala sio miti. Amen. Amen. Sasa unataka umsikie Mungu, lazima uamini kupitia mhubiri. Biblia inasema lazima tutakapolisikia neno la Kristo. Sasa neno la Kristo litakuja kwetu kupitia kinywa cha mhubiri. Amen. Neno la Kristo litakuja kwetu kupitia kinywa cha nani? Cha mhubiri. Hatuwezi tukamsikia Kristo ndani yetu bila kuwa na nani? Bila kuwa na mhubiri. Amen. Hatuwezi bila mhubiri. Ni kweli umesema vizuri, bila Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu utamjuaje bila mhubiri? Haiwezekani, mpaka uelewe kwanza habari ya lile neno na kuliamini. Amen. Tega masikio yako sana kwa umakini. Nitazungumza kichwa cha ujumbe wa leo ni kifupi sana, kifupi sana sana. Na tukitoka hapa labda baadaye nitakuuliza. Kifupi sana. Na tuko kwenye mtiririko wa Pasaka, lakini Roho Mtakatifu ananifundisha kitu kimoja. Tunaweza tukaizungumzia Pasaka sana, lakini bado hatupo mahali husika ndani yetu, wengine katika fikra zetu au mawazo yetu. Lakini nilipookolewa na Mungu, niliokolewa kutoka sehemu fulani. Niliokolewa kutoka mahali pengine kuja mahali pengine. Nami nilisikia neno ndipo nikaamini. Andika nguvu ya neno. Andika nguvu ya neno. Andika nguvu ya neno, na ndipo nitaanza kujenga msingi wangu mpaka tutaangalia nini ndani ya neno, kuna nini, kuna nguvu ya ukombozi na nini na nini iko katika neno. Amen. Tuko kwenye sikukuu za Pasaka kabisa, tunasherehekea kufufuka kwa Mwokozi Yesu Kristo. Ndio tupo kwenye majira haya kabisa. Lakini acha nianze na msingi huu wa nguvu ya neno. Amen. Amina. Maana tutasikia kupitia neno. Amina. Na wakati unaandika hicho kichwa cha ujumbe, nguvu ya neno, uandike kwanza hapa afu niendelee nimalizie. Nadhani bado sijaweka utambulisho wangu vizuri ukaufahamu. Ninaitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Ninachunga kanisa pale Morogoro. Nina mke na watoto watatu. Lakini Morogoro nipo tu kama nilihamia, lakini mimi ni mzaliwa, nazaliwa kule mkoa wa Katavi, mkoa mpya huko unaitwa Mpanda, mkoa mpya wa Katavi sasa hivi. Ndipo ninaishi kule kama nilipozaliwa kwa wazazi, nikahamia Morogoro. Amina. Kwa hivyo kama unaenda Dar es Salaam unatarajia tu kupita, unaweza ukanipigia simu. Mchungaji uko Morogoro, tunasalimiana. Ni karibu kabisa na stendi pale, sio mbali. Amina. Ipo au tuandike nguvu ya neno, sawa? Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Umeandika nguvu ya neno. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Sawa eh? Ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Andika tu, afu kisha tutaendelea. Amen. Sasa neno ni nini? Neno ni nini? Neno ni nini? Basi neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana, sauti inayotamkwa kwa pamoja na kutaja jambo fulani. Nini ni maana ya hilo neno? Neno maana yake ni nini? Sasa tunapata neno ni sauti inayotamkwa pamoja na kutaja jambo fulani. Amen. Kwa hiyo neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana, ni sauti inayotamkwa pamoja na kutaja jambo fulani. Amen. Ya, we makini tu kunisikiza taratibu, utaiona nguvu ya neno inavyotenda kazi, na ndani ya lile neno utagundua kumbe ndio kuna ukombozi wa kila kitu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno ni tamko linalotamkwa na mtu, nalo linaambatana na nguvu. Amen.
Amina.
Kwa hivyo neno ni tamko linalotamkwa na mtu, na linapotamkwa na mtu linaambatana na nguvu isiyo ya kawaida.
Amina.
Kwa hiyo ndani ya neno kuna kitu kinaitwa nguvu, usisahau. Amen.
Amina.
Nguvu, sawa. Nguvu, tunapozungumzia nguvu ya neno ni nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu. Lakini pia ndani ya neno la mwanadamu kuna nguvu isiyo ya kawaida. Lakini kiboko yake neno la Mungu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo pamoja neno ni tamko linalotamkwa na mtu, aiza shangazi, aiza mjomba, aiza babu, aiza dada, aiza kaka. Lakini kila tamko ndani yake lina nguvu ya kusababisha kitu, mema ama mauti.
Linasababisha mema ama mauti. Baba akikutabiria mema katika utoto wako utayaona mema. Mama akikutabiria mema, hayo mema utayaona. Lakini wakikutabiria laana, zitakuwa laana, kwa sababu ndani ya lile tamko, ndani yake kuna kitu kinaitwa nguvu. Nguvu ni kitu kinachoweza kuonekana kwa mtu. Tumezoea kusema yule mtu ana nguvu sana. Babangu mzazi alikuwa na nguvu sana, alikuwa anaweza kuinua lile junia la mahindi lile la debe 6 debe 7, analiinua hivi kwa mikono, analitupia ndani ya gari pekee. Unao tunamuita huyu mtu ni mtu mwenye nini? Nguvu za ugali, nguvu za zenye alikuwa anakula chakula, hizo ni nguvu za ugali au nguvu za kula wali, ndizi, miogo na kadhalika. Amen. Nataka nikuonyeshe kidogo maana ya nguvu. Naomba kijana mmoja mwenye umri wakati. Nataka nikuonyeshe nini maana ya nguvu. Amen.
Amina.
Hizi zitakuwa ni nguvu za kulia ugali na hazifai, zitakusaidia kwa mambo kidogo, mambo ya kulima shamba, mambo ya kufanya hivi na vile, labda kutembea na kusimama kama ninavyosimama hapa. Hizi ni nguvu za chakula. Lakini ninapozungumzia nguvu ya neno, ni nguvu inayoambatana, inayotembea katika ulimwengu wa kiroho, na ndani yake kuna nguvu. Sasa nataka nikuonyeshe kidogo kidogo tu nguvu ya neno. Amen. Amen. Sasa nakuonyesha nguvu za asili. Simama. Hizi ni nguvu alizonazo mwanadamu kuweza kufanya vitu vichache. Nimepata nguvu hizi. Ndio Paulo alisema hizo za kwetu za kulia ugali zinafaa kidogo. Lakini utaua wafaa kwa mambo yote, si ndio?
Mambo yote.
Najenga msingi, niko kwenye matofali ya kwanza kabisa, tena ya mwanzo kabisa. Najenga jenga msingi wa makini kunisikiliza. Hapa niko kazini, hapa Bwana amenituma, ndio kazi naanza. Nimekuja nikutumikie. Amen. Kuja kama boss, nimekuja nikutumikie. Zamu ambayo Yesu amenituma nikutumikie. Hivi ni nguvu ya kawaida ya binadamu. Amen. Amen. Hii inaweza ikatusaidia kuvaa nguo, kuchana nywele, kwenda shambani kulima, kubeba kuni, kuchota maji.
Amina.
Haleluya. Amen. Tunaiona hiyo. Sasa nataka nizungumzie sasa nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu. Hii inahitaji masikio yako. Kuna mtu asikii vizuri? Inahitaji masikio. Amen.
Amina.
Nini?
Masikio.
Nini?
Masikio.
Ile tumeona ni ya kubeba vitu vizito. Hii mtu yote anaweza kaa nayo, hata mtabange, japasi, tapeli, jizi la aina yote anaweza kutoa. Haleluya. Lakini hii ya Mungu ni watu wale tu ambao wataamini neno linavyosema, neno la Mungu. Lakini ukiamini neno la mzazi wako pia lina nguvu. Ambia usivute bangi, usipovuta linakusaidia, ukivuta inatokea nini? Itatokea shida. Mama anakuambia usiibe mtoto wangu, usiibe, usiibe. Mtoto anaenda anaiba, akiiba itatokea tatizo, asipoiba atakaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo tunaona lipo nguvu, ipo nguvu ndani ya neno, na hiyo nguvu inatembea kwa sababu neno nimesema ni tamko linaloambatana na nguvu ambayo inaenda kutekeleza jambo ndani ya mwanadamu. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno unapolisikia. Haleluya. Unapolisikia, sikiliza, moja, ipo nguvu kubwa ndani ya neno unapolisikia. Moja, ipo nguvu kubwa ndani ya neno unapolisikia. Ndio maana imeandikwa imani chanzo chake huja kwa kusikia. Huko kusikia tunalisikia neno la Kristo. Hapa nataka nimtangaze Kristo ili usikie ndani ya Kristo kuna nguvu isiyo ya kawaida. Na hiyo nguvu ni nguvu ambayo Mungu alianza kudhihirisha tangu mwanzo uumbaji wake Mungu. Kwa tunapozungumzia habari ya nguvu ya neno, Ipo nguvu ya ajabu ndani ya neno. Nguvu isiyo ya kawaida ipo ndani ya neno. Maana tumeona neno ni tamko linaloambatana na linatembea na msukumo wa nguvu kwenda mahali. Haleluya. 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 Kwa hivyo utakapolisikia neno na kulifahamu, kama unaandika twende. Unapolisikia neno namba 1, utakapolisikia neno, Yesu alisema katika Marko, ile Marko ni 7 mstari wa 14 kule, wanafunzi wake akawaambia hata ninyi hamfahamu. Mstari kama wa 18 alisema hata ninyi hamna akili, hata ninyi hamna akili, hamna akili. Na maana yake Yesu alitaka nini? Wafahamu, hata ninyi hamna akili ya kufahamu jambo hili. Namba 2, andika kufahamu. Kufahamu, na nitakuonyesha mifano yote utanielewa vizuri. Kufahamu, amen. Kufahamu. Utakapolisikia na kulifahamu, kisha kufata maelekezo. Namba 3, kutii. Utakapolisikia, kulifahamu na kulitii. Namba 3, andika kutii. Namba 4, andika kufata maelekezo ya neno linavyosema. Na namba 5, andika kuamini. Maana hapo umesikia, umefahamu, umetii, umefata maelekezo, na umeamini. Sasa baada ya kusikia, kufahamu, kutii, unapaswa kuchukua neno la kufuata maelekezo kisha kuamini kile ulichokisikia, ulichokifahamu, ulichokitii na ulifata maelekezo. Kwa hiyo inachotakiwa kuweka kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Hii ni kanuni inayotumika pande zote mbili. Amen. Kanuni ya upande wa giza, mimi ndiye ambaye niliokoka kutoka ufalme wa giza nikiwa kama mganga mchawi, na kwenye shuhuda zangu nyingi unaitwa mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga.
Amen.
Na wakati mwingine wameipa jina kusema ni yule mganga ambaye alikuwa akitumia mimba za watoto wachanga kuwaroga watu. Utasikia. Unatamani kusikia? Unatamani nikushuhudie? Maana iko nguvu ndani ya shuhuda pia. Andikwa, tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wale walio tayari atakufa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hiyo lazima tushuhudie kile Kristo amekitenda kwenye maisha yetu. Tulipotoka, hata wewe una ushuhuda, kuna sehemu ulitoka ukaenda mahali pengine. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona nini sasa? Tunaona haya mambo mangapi? Matano. Haya ni kanuni ya pande B na pande A. Nimetoka pande B. Tulikuwa zamani tuna kaseti fulani mpaka uweke peni zile za zamani, peni zile zilikuwa zinaitwa za zamani peni original zinaitwa nini zile? Zilikuwa zinaitwa biki. Unaingiza ukitaka, kumepigwa kwenye kaseti kameisha, kanaenda upande B. Lazima ukarudishe A kwa peni. Krrr, ukarudishe A. Amen. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa upande B. Nilikuwa namtumikia shetani. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Sikiliza kwa makini. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Nilikuwa upande B, nikasikia neno kutoka kwa kinywa cha mchungaji. Kwanza nilianza kulisikia kwa mke wangu, akanishawishi akaniambia twende kanisani. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda kanisani. Kwa nini? Akaniambia hapana, siendi. Siku moja nikasema acha nitii neno lake, nikamfurahishe, tukaenda kanisani. Kufika kanisani nikalisikia neno kwa mchungaji. Lile neno nikaliamini. Nilipoliamini lile neno lilizalisha muujiza wa wokovu wangu, ndio maana leo unaniona hapa.
Nilipoliamini lile neno, nikalitii lile neno, nikafata maelekezo ya mchungaji, nikafata kuamini, nikaanza kwenda kanisani, nikachoma uganga wote wote, na kuna mtu ambaye nilikuwa mbishi kama mimi. Nilikuwa nikipenda kitu na kipenda kweli kweli, kila kitu nilichokuwa nakipenda nilikuwa nakipenda kweli kweli. Bado sijaanza kushuhudia, najenga msingi, nitakuja utanisikia vizuri, lakini nimekuonyesha nilikuwa pande B. Amen. Sasa kuja pande A vile vile inahitaji kusikia. Na utasikiaje? Paulo anatuambia katika Warumi kwamba kusikia uja kwa neno la Kristo, kuamini uja kwa neno la Kristo, kwamba atahubiriwa Kristo tutakapomwamini Kristo kwamba alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu. Biblia inasema mtu huyu atakuwa ameamini akapata wokovu, si ndio?
Amina.
Amen. Kwa hivyo embu tuangalie hichi kilianza wapi. Kwa nini nazungumzia nguvu ya neno? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa neno lake. Amen. Ili tuweze kufikia kujua na ukombozi leo, kwa nini tuna Pasaka, lazima tuanze kuona kile Mungu alikifanya kwenye maisha yetu. Amen. Mungu tu anatuambia kwa neno lake aliziumba mbingu na nchi, kwamba dunia ilikuwa ni ukiwa na utupu kabisa, ilikuwa haikuwa na maumbo mazuri. Amen. Tunasoma Mwanzo 1, anasema hivyo Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji, si ndio? Roho wa Mungu, nayo nchi ilikuwa ikiwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru. Haleluya, haleluya. Mungu akasema na iwe nuru. Amen. Nishikia hicho kitu, nuru. Amen. Nuru, nuru. Tatu, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Amen. Amen. Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru kuwa ni mchana na giza akaliita kuwa ni usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja ni ya kwanza. Haleluya. Tutaishia hapo tu. Hapo tu panatosha sana. Pointi yangu ya mwisho kabisa kwenye mstari ambao tunaweza tukauangalia ni ipo hapa kwenye mstari huu wa akasema, mstari wa 3. Akasema. Tunaona Mungu yuko mbinguni, lakini Roho Mtakatifu amekuja kutulia mahali palipokuwa hapana uzuri, juu ya vilindi vya maji, juu ya uso wa dunia ambao ulikuwa umejaa maji. Amen. Hapa tunaona Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, si ndio? Ilipokuwa nuru, akaitenga nuru na nini? Hapo Mungu analituma neno lake kuja kuyafanya mapenzi yake. Anatuma neno lake kuja kuyafanya mapenzi yake, kuweza kutokeza dunia yenye maumbo mazuri ya kupendeza wanadamu waweze kuwepo, wanyama, ndege, sisimizi, miti, bahari, samaki na vitu vyote. Huu ulikuwa ni upendo wa Mungu uliomsukuma ndani yake kulituma neno lake kuja kuifanya ulimwengu uliokuwa na maumbo. Na hapo tu tunaanza kuiona picha ya Yesu Kristo kwenye mistari michache tu. Amen. Ukisoma Yohana 1:1 anasemaje? Inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa, pasipo huyo hakikufanyika kingine chochote. Anasema ndani yake ndimo mlikuwa nuru ya watu. Ndani yake kulikuwa nuru ya watu. Amen. Ninazungumzia nguvu ya neno. Amen. Huyu neno mwanzo alishikamana na kinywa cha Mungu au moyo wa Mungu.
Na ndio maana mwanzo alikuwa kwa Mungu. Haleluya. Biblia inasema katika Mithali kwamba yeye alikuwa stadi wa Mungu kabla ya uumbaji. Alikuwa stadi wa Mungu wa matengenezo ya ufalme wake. Neno. Tunamuona huyu neno Mungu analituma neno lake, anasema ndani yake ndimo mlikuwa nuru ya watu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbika hapa duniani. Ndani yake mlikuwa uzima, ndani yake kulikuwa na baraka zetu zote tunazozihitaji. Ndani yake kulikuwa na kuponywa magonjwa, ndani yake kulikuwa na kubarikiwa na kubarikiwa. Ni ndani ya huyo neno ambaye ni Yesu Kristo. Yesu alikuwa neno kwa Mungu. Amen. Mungu akalituma neno lake kwa mwanamke mmoja anaitwa Bikira Maria wa kabila la Yese huko. Akaja malaika akamwambia, Bikira, utapokea uwezo wa kuwa na mimba na kumzaa mtoto, jina lake utamuita Yesu, si ndio? Si ndio jamani? Maana yake tunapata hapo Mwokozi atatokea kama ilivyokuwa imeandikwa. Lakini tunaonaje hii kanuni ya kimungu? Ni kanuni yenye uwezo wa viwango vya juu. Nasema mawazo yangu hayachunguziki. Mawazo ya Mungu hayachunguziki, njia zake ziko, mawazo yake yako juu, njia zake hazichunguziki kwa utendaji wake. Kwa hiyo Mungu alipoanza kulituma neno lake, hili ni neno ambalo limepiga chenga kila aina ya viumbe. Kwa muamini hawezi kupata shida kama ataamini kanuni za kimungu. Amen. Kwa hiyo tunaona Mungu akasema iwe nuru, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Amen. Na hapo tunaona kwamba Yesu Kristo ni nuru, kwamba na kama sio yeye hakuna chochote kilichofanyika chochote. Yeye ndiye muumbaji na ndiye kila kitu. Amen. Kwa hivyo tunakuja kuona ule uwezo ulioko ndani ya neno la Mungu, kwamba tangu mwanzo Mungu alianza kusema. Tukija sura ya 3 mstari wa 13 tunaanza kuona tena Mungu baada ya Adamu anakuwa amekosea kule bustani ya Eden. Mungu aliyetamani kukaa na watu wake Eden, inatokea shida. Mungu anasema kwa neno lake, anamwambia Adam, katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, usile, usiku ukila hakika utakufa. Imeandikwa hiyo, hakika utakufa. Mstari gani? Sura ya 2:17. Hakika ukila tu utakufa. Adam akavunja agano la utii. Kwenye kipengele changu pale cha neno ni Adamu alivunja kipengele cha utii namba 2, namba 3. Alivunja agano gani? La utii. Pia alivunja maagano ya kukataa kufahamu kile Mungu alichomwambia. Alikataa kukubaliana na kufahamu kile. Adamu na Hawa wakadanganyika, wakavunja agano la utii. Ilikuwa ni agano la matendo kabisa la utii, wasile katika matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen. Walipokula tunaona hakika Mungu aliwafukuza kutoka bustani ya Eden, na wakakosa tena kukaa na tumaini la furaha, likawaletea matatizo makubwa. Wakaanza kuwa ni watu wenye kulalamika, wenye hofu na shaka kwa sababu ya kukosa kwao utii. Amen. Utii tu uliwaletea matatizo. Baada ya kulivunja agano la utii na la matendo kabisa, Mungu aliwafukuza bustani ya Eden. Na Mungu alikuwa ametaka kabisa akae nao vizuri. Mungu alifurahia kukaa na watu wake. Mungu anawafukuza, anaweka makerubi. Lakini Mungu bado kwa kusukumwa na upendo, Mwanzo 3:15 akasema, kwa uzao wa mwanamke tamponda nyoka kisigino. Kwa neno lake tamponda nyoka kisigino. Amen. Anaonyesha ukombozi, kurejesha tumaini kwa mwanadamu aliyekuwa amepotea. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunapozungumzia nguvu ya neno, ndani yake mna ukombozi wa kuokoa maisha yetu, kutufungua kutoka maagano ya mila na desturi mbaya, kutuleta katika hali ya uzuri na kufurahia utukufu wa Mungu. Tunapokataa kutii maelekezo, tunapokataa kusikia na kufahamu. Sikiliza niongee kitu kimoja kama utanisikia. Leloyo nalingi nasonga pale Tumesikia eh? Tumesikia sauti, tumesikia, lakini tumefahamu? Kwa nini? Mungu wetu anataka tusikie na kufahamu. Amen. Mungu anataka tusikie na tufahamu. Na lingine zonga pale lelo. Tumesikia eh? Lakini tumesikia ni sauti ni ya mwanadamu, lakini hatujaelewa mwanadamu alichokisema. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nisikieni nyote na mfahamu. Ipo nguvu katika ufahamu. Ipo nguvu katika ufahamu. Ufahamu umebeba ukombozi wa maisha yako. Ufahamu umebeba hatima ya maisha yako. Amen. Sikiliza, utaelewa tu taratibu. Ipo nguvu ndani ya neno la Mungu unapolisikia kulifahamu. Yesu anawaambia nisikieni nyote na ufahamu. Nini maana ya ufahamu? Kwa nini wafahamu? Ufahamu utatusaidia kupembua hichi ni kisauti cha nini na hiki nini. Sasa mimi nilisema hivi, nataka nirudi leo nyumbani. Ndio nilichokisema kwa lugha ile ya Kilingala ya Kongo. Sema nataka nirudi nyumbani. Amen. Lakini nikisema nataka nirudi nyumbani leo, si unakuwa umefahamu. Umesikia na umefahamu. Hicho ndicho kitu Mungu anataka. Ndio maana hata Biblia leo iko kwa lugha ya nyumbani kwako. Amen. Amen. Ili uweze kutambua nguvu iliyoko ndani ya nini? Kwa sababu Biblia ni neno la Mungu kabisa halisi lisilogoshiwa. Mapepo hayawezi kusimama kwa mtu aliyesikia na kufahamu. Majini hayawezi kusimama, yatatetemeka na kucheza kwasa kwasa. Biblia inasema katika Yakobo, mapepo nao wanamjua Mungu na kutetemeka. Kwa sababu gani? Ipo nguvu ndani ya neno inayotembea. Mapepo hawezi kukaa wala uchawi hawezi kukaa. Kama unakwenda kanisani, kama unaingia kanisani, usiogope uchawi wala Freemason wala Illuminati. Usiogope. Mungu ni mkuu, Yesu ni mkuu kuliko majini, mkuu kuliko vitu vyote. Ukiwa hapa uamini, ili ukarudi kwa mchungaji mwambie, naomba unisaidie, siamini, naogopa, naogopa mimi nalogwa. Yesu aliye naye alogwi, Mungu aliyempata alogwi, kwa sababu ni mkuu mno. Labda unachafua njia zako, unazichezea. Kama unatembea sawa na Mungu, utalogwa. Mungu ataruhusu ulogwe sababu hujalitii neno lake. Amen. Amen. Ngoja tuweke msingi ili nikija nikikushuhudia tumelisikia neno la Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Amen. Kidogo tusikie kama hapa tunapaswa kutii ama vipi. Petro kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, na mtu amefika. Biblia inasema hivi: tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni wafalme kama wenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwapatiliza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Tunarudi pale juu, ni utii, ni kuwatii. Amen. Amen. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Amen. Au amesema tu tiini kila kinachoamriwa kwa ajili ya mbuzi, kwa ajili ya ng'ombe, kwa ajili ya ardhi. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa kama wafalme hivi, ikiwa kama ni wafalme, kama wenye cheo kikubwa. Ama mstari wa 14 unatuambia ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa na yeye, ili kupatiliza kisasi wanaotenda maovu na kuwabariki watenda mema. Ndio lugha rahisi. Amen. Kwa hivyo tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Kanisa la Kristo leo limepoteza mwelekeo. Kanisa limepoteza nguvu ya Mungu kwenye maisha yao kwa ajili ya kupoteza nguvu neno utii ndani ya maisha yao.
Neno utii limekuwa halipo. Leo tunasema tuna vipindi vya ibada Jumatano, tufike leo saa 10. Utashangaa watu wamekuja saa 11 kama kobe anajiburuta tayari. Dhambi ya kobe ni dhambi ya uvivu, na hii tunaelemewa na upande wa giza. Utii, nitakuonyesha, atakuja kukushuhudia, utasikia kwa nini nakwambia hiki. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, iwe ni wakubwa kama wenye chao, wanaweza kuja kuwapatiliza kisasi wanaotenda maovu na kuwafariji watenda mema. Amen. Leo anatokea Bwana Afya anasema tengeneze vyoo vizuri, tujenge barabara zetu vizuri, tutengeneze mazingira. Kuna kipindupindu. Tusipofanya hivyo tutakufa katika hali ya kipindupindu kwa sababu ya uchafu. Hatukufanya mazingira yetu vizuri, na tukifa tunaenda mbinguni. Mbinguni tutaenda? Hatuendi mbinguni kwa sababu tulishindwa kutii lile neno, na sisi tumesema ni wa kiroho sana. Tiini kila kiambiwacho na nani? Kipindi hicho anasema tuchimbe mashimo ya takataka, tutupe takataka. Kipindupindu kimeingia kwenye mji wetu. Tusipochimba mashimo hakika tutakufa na kipindupindu. Na lile neno la mkuu wa serikali ya kijiji alituambia, Bwana Afya alisema na kukutii neno hilo, kwa kutokutii, kusifahamu na kufuata maelekezo, tunaenda kufa na kipindupindu. Kufa na kipindupindu, jehanamu ya moto milele kwa kukosa utii. Amen. Kila mamlaka iliyopo inatoka kwa nani? Lakini sio yote. Kuna mamlaka za giza hazijatoka kwa Mungu na zikataa, za kichawi, kwa shetani. Zipo mamlaka zikiwa za kwetu za kiserikali, labda za nchi yetu, tunaweza tukazifuata, labda ni njema, tunazifuata. Amen. Amen. Kwa hiyo hebu tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani? Mchungaji amesimama anasema ninahitaji tuje tuifanye kazi fulani. Sasa mchungaji tukasema, mchungaji kasema, mchungaji ameitwa na Bwana. Mchungaji ni kinywa cha Bwana. Haleluya. Mchungaji ni kinywa cha Bwana. Mchungaji ni spika ya Bwana. Anaposimama anasema ambayo Bwana amemwambia yaseme kwa watu wake. Bwana anatuambia vitu vya ajabu huyu. Mchungaji ni kinywa cha Bwana. Nitakuonyesha na maandiko hivi ujue kwamba wewe unapenda kuwa na sheria ya maandiko ili ujue kwamba katiba yako inakukamata. Amen. Mchungaji ni kinywa cha Bwana. Watahubirije pasipokuwa na wahubiri? Paulo akazungumza sana habari hizi. Miguu yao ni mizuri kama nini, wataendaje wasipopelekwa au wahubiri? Kama ingekuwa wote basi ni wahubiri, kila mmoja kwenye familia yake ingekuwa, na kila familia tungekuwa wote wachungaji, mama, baba, mtoto, kaka, dada. Lakini Mungu kwa utaratibu wake toka mwanzo amechagua mtu mmoja kusimama mbele ya wengine. Bwana akaona kilio katika nyumba ya Farao, wana wa Israeli wanateseka, Bwana yaonaye machozi. Biblia inasema akaona, akamwambia Musa, naomba uende mpaka Misri, kwenye nyumba ya Farao ya utumwa, uende ukawaambie watu wangu waende wakanitumikie. Musa akalitii neno akaenda. Musa ni mfano wa Masihi mkombozi Yesu. Ndani yake kuna ukombozi, kuna mfano wa Yesu ndani ya Musa. Amen. Alienda kwa Farao kukubali kwenda kwa komboa kwa neno la Bwana lililokuja kwenye kinywa chake. Akalisikia, akatii, akaenda. Je, Musa asingeenda, wana wa Israeli wangetoka Misri? Je, Musa asingeenda, watu wa Israeli wangetoka utumwani Misri? Wasingetoka kwenye utumwa wa Misri? Mchungaji anakuambia tufunge na kuomba, maana hii tatizo lako, tufunge siku 3 tuombe. Sawa baba, tutafunga. We nyumbani, nyumbani. Tutakula ngapi? Saa 10. Nakuja, mnakubaliana watano. Anafika hapa, baba, tunaanza kuomba. Mchungaji amezama na amekamatwa na Roho Mtakatifu kwa sababu na alifunga, amekubaliana. Utasikia na yule jamaa na act, hata kama ni kwa lugha hii, baba shandoro ananena, kwa sababu sasa hivi ni ya kuzoea tu, hata kuigiza igiza.
Anaingiza tu hata mdomoni. Sasa na mimi nimejazwa rika baba baba baba. Rika baba mchungaji kazama anaomba sasa. Rika naye amezama. Kumbe alikula na ugali. Alikula na viporo vyake alikula. Na uwezi ukafunguliwa kifungo kwa sababu umekosa utii kutoka kwenye kinywa cha yule aliyekuambia. Tiini kila kiamriwacho na Bwana kwa ajili, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Watu wamewekwa kwa ajili ya Bwana. Mzee wa kanisa anasema jamani, naomba sasa hivi tujitahidi tufanye mazingira yetu yakae vizuri, tufanye moja mbili tatu, ushirika wetu ukae vizuri na mahali petu pawe vizuri. Utakuta mmoja anatoka anasema, yani aseme ni nani Bwana? Ni nani? Lakini ni kiongozi wake. Ni kiongozi wake. Shemasi anasema jamani, hebu tukafanyeni usafi sehemu fulani kanisani, tufanye vizuri. Unashangaa wanajikata wawili wanasema kwani yeye nani? Yeye nani? Huku ni kukosa ufahamu na utii juu ya yule kiongozi. Huyu atazidi kushuka kiroho, atazidi kukandamizwa, atazidi kuwa chini, maana kiongozi amewekwa na Mungu. Amen. Ngoja niongee lugha nyingine ngumu kidogo ili ubaki unaiwazia vizuri. Ukiwa mahali popote na juu yako kuna kiongozi, wewe ni mtumishi wa yule kiongozi mpaka utakapoondoka kwenda kuanza kwako, ndipo utaitwa na wewe ni mtumishi wa Mungu mahali pale ulipo. Ukiwa chini hapa ulipo, lazima uwe ni mtumishi wa mtu hapa. Bwana akamwambia Musa kwa habari ya Joshua. Joshua, Biblia inasema alikuwa ni mtumishi wa Musa mpaka Musa alipokufa, ndipo alikabidhiwa madaraka ya kuipeleka wapi nchi taifa Kanaani.
Amen.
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 Kanisa la Mungu tunaingia kwenye hali mbaya kwa kukosa mambo mangapi? Matano ya msingi. Nataka niende taratibu, tutaenda utafika tu. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Leo hii mama unaambiwa, mama usitoke hapa nyumbani, baba amesema. Mama katoka anaenda kupuyanga na sokoni, anaenda na mbali kuzurura. Ukirudi ukipigwa ngumi utamlaumu nani? Walokole tu ndio hatupiganagi sana makofi nadhani, Sio hata sana, yani hatupigani kabisa makofi. Usipotii utapigwa. Mtoto anamwambia usifunue pale, anaenda anafunua pale. Unamwambia usicheze mbali, chochea maharage yaive vizuri, unakuta ameungua. Atakula bakora, atakula. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni wafalme kama wenye cheo ama wakubwa waliotiwa naye kuwapiga wanaofanya vibaya na kuwapatia mema wanaotenda mema. Kwa hiyo mchungaji ni kinywa cha Mungu, ndani yake amebeba neno la Mungu. Nataka niweke msingi tuendelee mbele. Amen. Namalizia kujenga tofali, sawa eh? Haleluya. Ipo nguvu kubwa ndani ya neno, kubwa sio ya kawaida. Amen. Lakini hebu tuangalie baba na yeye, ukikosa utii nyumbani unarudi tu hata saa 8, saa 9, saa 10, yaani unajirudia tu kwa sababu wewe baba kukosa hayo utakuwa umekwaza nyumba na amani itakuwa haipo. Amen. Si ndio? Lazima tuweze kutii au kutiiana maelekezo yetu tunapoyatoa yaweze kuleta tija. Nitakuja nikushuhudie vitu sasa hivi muda mfupi, utasikia tu wachawi watatapika na mapepo yatatetemeka, maana nitaisema siri. Tunaona Biblia inasema katika Waebrania 4, twende Waebrania 4 tukaone jambo pale. Hicho ninachokisema, ili neno ulione lilivyo moto wa ajabu. Tuangalie mstari wa kwanza wa 12. Biblia inasemaje katika Waebrania? Biblia inatuambia katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai. Amen.
Sifa ya kwanza, neno la Mungu li hai, na hilo neno la Mungu pendwa linakuja kwetu kupitia maelekezo ya mtu aliyekuwa mbele yako. Amen.
Amina.
Nimerudia tena, mchungaji wako ni kinywa cha Mungu asilimia zote 100. Mimi nimekuambia kwa kuthibitisha hili, kwanza tusome Isaya 44 mstari kuanzia wa 26. Naomba mwenye Biblia tusome. Pointi yangu kubwa iko mstari wa 28. Na Isaya 44. Twende tukasome mstari wa 26. Kipindi hicho Israeli walikuwa katika hali mbaya. Watu waliusuru mji wakavunja na kuta zake, wakavunja, wakabomoa bomoa mazingira. Lakini Bwana akasema tena na kinywa cha Nabii Isaya, lakini akiwa anamuelezea mtu mmoja ambaye alikuwa anasema ni mchungaji wake. Hebu tutamsikia huyo mtu moja kwa moja. Twende tusome.
Soma.
Ndio.
Isaya 44:26 anasema, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu,
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu. Ni nani huyu? Ni Yesu anayelithibitisha neno la mtumishi, ambapo analitamka kama kwa habari ya mema, kwa habari ya maonyo, kwa habari ya kukaripia, kwa habari ya kujenga, kwa habari ya kutamka faraja. Yeye analithibitisha neno la mtumishi wake. Ni Yesu. Ndio.
na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu,
Na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu.
niuambiaye Yerusalemu utakataliwa na watu, utakaliwa na watu,
Sikiliza, utakaliwa. Anasema niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu ni mimi. Sasa Mungu atasemaje? Anatumia kinywa cha nabii Isaya, anazungumza. Amen. Tutoke kwenye akili za nabii Isaya yule wa zamani. Mungu anasema kanisa langu la mahali fulani, malaika fulani yupo, kama yale makanisa saba ya Efeso. Amen. Haya, hebu twende baba.
nayo miji ya Yuda itajengwa,
Nayo miji ya Yuda itajengwa. Tuna maana kwamba ilikuwa imefanyaje? Imebomoka, ilikuwa imekuwa maganjo, imeharibiwa, magofu. Amen. Bwana anasema sasa kupitia mtumishi wangu tena miji ya Yuda itafanyaje? Itajengwa. Tuendelee.
nami nitapainua mahali pale palipobomoka.
Mimi nitapainua mahali pale palipokuwa pamebomoka,
Niviambiaye vilindi, kauka,
niviambiaye vilindi kauka,
nami nitaikausha mito yako.
na mito itakaushwa.
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye
Sikiliza hiyo pointi yangu ya msingi. Nimwambiaye nani?
Koreshi mchungaji wangu, mchungaji wangu.
Nani? Ni nani wake? Hapa hamna mchungaji wa Mungu? Yupo. Amen. Kila mahali panapoitwa kanisa la Yesu pana mchungaji wa Mungu mahali hapo, naye amebeba siri za ufalme wa Mungu. Amen. Utakapobishana na maneno ya kinywa cha mchungaji, umebishana na Mungu kama unabishana na mama mkwe wa Sumbawanga. Mama mkwe wa Sumbawanga unampishia mbali, unampa na mgongo mbali, mama mkwe mbali mbali mbali. Sasa ukipishana hivyo na mchungaji wako kuto kumsikiliza anachokuambia, inakuwa kama hadithi ya mama mkwe wa Sumbawanga, ni kama wamepita mbali na Mungu mbali kule. Ukikataa kusikiliza kile mchungaji amesema, hutabadilika, hutaongezeka, hutafanikisha unachotakiwa kufanikisha. Sababu gani limekosekana neno la kutokusikia, kufahamu, kutii na kufuata maelekezo na kutokuamini kile alichokuambia? Lakini ukifahamu yeye amewekwa na nani, utafahamu kinachoendelea. Wapo wachungaji wa Mungu na wachungaji wa shetani. Unaelewa eh? Kule hapo maganga ya kienyeji kule yamesimama upande wa kuchunga watu kuwapeleka gizani, lakini mtumishi wa Mungu anasimama kuwapeleka watu wapi? Mbele za Mungu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utajengwa na kukaliwa tena, utakaliwa, si ndio? Si ndio? Kwa kinywa cha mchungaji atasema mapepo waacha watu, Na kuna maarifa atakwambia tuyafate. Funga, omba. Watu wengi wavivu, maelekezo hawataki kufuata, hawaambiliki. Labda hapa sijui kwenu, lakini tumeona makanisa mengi na tabu inayoendelea dunia. Kanisa la Mungu nguvu kubwa imepotea. Sema miujiza haipo, iko wapi? Muujiza wa karibu uko wapi? Upo ndani yako hapo ulipokaa. Muujiza uko hapo ndani yako. Unapotii, fuata maelekezo. Upo hapo ulipo. Hapo ulipo utayaona maandiko yatakuweka wazi kabisa kwamba upo hapo hapo ulipo ndani yako muujiza. Mchungaji ameamini, ndio maana yuko hapa. Amekubali Mungu amtumie. Lakini sisi mara nyingi kanisa la Yesu tunakataa kupokea maelekezo. Ndio pale tunapokuja tunatamani mchungaji leo atavaa suti gani, leo atasemaje? Na hapo tunapishana na Mungu kama mama mkwe wa Sumbawanga, mbali na we mbali, Mungu kule kule. Kwa sababu gani? Tunaziacha baraka, tunaacha uponyaji. Mtu anatamani saizi ningeenda, ningekuwa na nauli ningeenda kwa marehemu TB Joshua, ningeponywa ugonjwa fulani. Uponyaji uko hapa hapa. Hapa hapa. Haupo Dar es Salaam, haupo Arusha, upo hapa hapa. Ukisoma katika ile Luka 5:17, Biblia inasema mahali alipokuwapo na uweza wake ulikuwepo ili upate kuponya. Uweza wa Mungu uko hapa na utukufu wa Mungu uko hapa, ni mwingi. Upo hapa. Upo hapa wa kutosha. Upo hapa utukufu wa Mungu. Upo hapa kwenye nyumba hii. Ni umejaa usio wa kawaida. Yupo hapa. Utukufu wa Mungu uko hapa. Mapepo hayawezi kukaa. Hata magonjwa hayawezi kukaa. Wachawi wanajua hawezi kukaa.
Amen.
Uwezekano walikutabiria na kwenye ukoo wenu wakasema sisi ni wa hivi hivi. Si wewe sio wa hivyo hivyo. Uliyempata ni mkuu kuliko wa hivi hivi. Kuliko maneno ya babu, kuliko maneno ya mabibi, yule uliyempata ni mkuu mno. Amen.
Amen. Amen.
Unaye Yesu asiyeshindwa na asiyebadilika. Amen. Kwa kukuonyesha msingi huu katika kitabu cha Isaya, nataka nikuonyeshe kwamba mchungaji wako ni kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Kwa hiyo kila neno litokalo kwenye kinywa cha mchungaji linakujenga kukupeleka mbele za Mungu. Mchungaji anaweza kukumilikisha wewe magari na majumba. Ni sisi wenyewe tumekataa kuamini, tumekataa kukubaliana wakati mwingine na matamko ya watumishi wa Mungu wanapokuja kwetu. Tumekataa kutii mamlaka, tumekataa kutii maneno yale yanayokuja. Ikiwa ni neno la Kristo, ndani yake kuna nguvu.
Amina, amina.
Nisikilize kwa makini. Inaniumizaga sana na napataga msiba mkubwa moyoni kuwaona watu wa Mungu wanashindwa kuelewa mamlaka iliyopo ndani yao kupitia kiongozi wao. Nimetoka upande wa giza, nimtumikia shetani kwa viwango vingi vyenye juhudi kubwa sana. Ngoja kwanza niweke msingi wa neno la Mungu afu tutakuja huko. Si ndio jamani? Tunatamani kusikia?
Amina.
Ili tujenge msingi wa neno kidogo afu tutarudi huko afu tutaendelea. Ngoja nimalize na hiki afu nikushuhudie, si ndio? Maana neno la Mungu li hai, hiyo ni sifa. Uhai ni sifa. Ni mbegu iliyo hai neno la Mungu. Amen. Vile umechukua mbegu ya maharage au mahindi, umechambua zile nzima, unaona kiini kisafi ndani, ndivyo unachukua unapeleka shambani ili ziweze kumea ziote, si ndio? Ndivyo ilivyo neno la Mungu. Sifa ya kwanza ni hai, ni kama mbegu hai. Unapolipokea neno linalokuja kwa kinywa cha mhubiri, ukaliamini, ukalisikia, ukalifahamu, ukalitii, ukafuata maelekezo inavyosema, utaona muujiza ukitokea kwako. Utaona nitaenda kuzalisha muujiza, nitaenda kuumba ndani yako, maana hiyo neno liko hai. Hiyo ni sifa ya uhai, ndani yake kuna uhai. Mbegu za maharage au njegere au mbaazi hatuwezi kupeleka shambani tusipozihakikisha, si ndio? Mahindi tunachaguaga yale maneno maneno, tunasema haya tena ni mazima hayajapungua, tunapeleka shambani.
Kuna nani hapa alishapeleka mahindi yaliyopungua akasema nenda kuyapanda shambani? Nani? Nani? Neno la Mungu ni hai. Unapolipokea linaingia ndani yako, linaweka uhai. Maana tumeona kule mwanzo Mungu alifurahishwa na ile nuru. Neno la Mungu ni nuru. Anasema katika kitabu gani? Zaburi ya 119 mstari wa 105 kwamba neno lako ni taa ya mguu wangu, ni mwangaza wa njia zangu ya miguu yangu, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo ili neno linaangaza likiingia ndani, linatufundisha vitu kwa sababu lina uhai. Amen.
Amina.
Amen. Kipengele cha pili katika huo hiyo mstari wa kwanza tuliosoma 12b, tena lina nguvu. Sikiliza sifa hiyo, lina nini? Ule mfano niliokuonyesha wa nini? Wa nguvu. Nguvu, tena lina nguvu, sio hii ya kulia ugali. Neno la Mungu lina nguvu kuliko mitambo ya nyukilia, mikatapila inayochimba barabara inapasua pasua mawe. Neno la Mungu lina uwezo wa kuvunjavunja kila kilicho kinyume. Lina mamlaka kutikisa falme na mamlaka. Kwa nini? Kuna vitu limebeba hili neno, vitu vizito limebeba hili neno. Tatu, anasema tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Sikiliza hiyo. Tatu, sifa yake ya tatu. Jamani, nguvu ni sifa. Nguvu sana ni sifa. Tena lina ukali ni sifa. Amen. Hizo ni sifa lililonazo. Tena anasema ni kali kuliko panga zinazokata pande mbili. Tutumie lugha rahisi, eh? Kuliko panga linalokata pande mbili. Kule Wamasai wanasime wanazivaga hapa, wanaziamini sana Wamasai. Yaani Masai akishika ile sime huwezi kumwambia chochote. Yaani hata ungempa bunduki haikubali bunduki yako, analikubali sime lake linakata. Biblia inasema hilo neno lake ni upanga unaokata kuwili. Hakuna kinachoweza kukaa salama. Mapepo hayawezi kukaa, uchawi hauwezi kukaa, majini hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, kwa sababu neno lake ni upanga ukatao kuwili. Sikiliza nikwambie, tena ni hai, tena lina nguvu, tena na wakali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno lake lina uwezo wa kugawanyisha gawanyisha, kukatakata na kuharibu kila kitu kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha ya watu. Tusikilize sifa nyingine. Sikiliza sifa hii nyingine. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi. Sikiliza. Tena jepesi sana kugawanya gawanya. Tena linagawanya gawanya, linaweza likagawanya mafuta, roho, likagawanya gawanya, likachambua chambua kila kitu, likaweka huko pembeni mifupa, likaweka huko takataka zote, kachambua chambua, likapembua, likapembua kila aina ya kitu kilicho kinyume. Kwa nini? Kipengele kinachofanya nasema kwa sababu tena asema tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu. Amen. Sio wa mbuzi, sio wa ng'ombe, sio wa punda, mawazo ya moyo wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu kuna mawazo. Kuna mtu sasa anasema mimi bora ningekunywa sumu nife, heri ningejinyonga nife. Linatambua neno la Mungu mchana wa leo. Kuna mtu anasema ni heri mimi ningeichukia ndoa yangu. Neno la Mungu linatambua mchana wa leo. Ni jepesi kuyatambua mawazo na fikra za moyo wa mwanadamu. Ni jepesi. Neno la Mungu sio mzigo. Neno la Mungu sio zito. Sio zito, ni jepesi kutambua mawazo ya moyo na fikra zilizoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Amen. Unanielewa? Hili neno ni chakula, ni tamu, ukilila likiingia. Amen. Sikiliza. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo. Unawaza nini? Linatambua. Wewe ni mgonjwa, linatambua. Chakula hamna, linatambua. Kuna mtu alikusema vibaya, linatambua. Wewe kazi yako inatakiwa kutulia, kutambua Mungu mwenye uweza mkubwa ndani ya neno lake kwamba anaweza kubadilisha. Linajua na makusudi yaliyo ndani ya moyo. Mtu anakusudia kumtukana jirani yake, mtu anakusudia kuiba, mtu anakusudia kwenda kuzini, linatambua.
Linatambua mawazo, linatambua na makusudi ya moyo ya mtu. Neno hili ni moto, ni uweza wa kitu chenye uwezo wa kutambua. Amen. Amen. Neno la Mungu linatambua, linatambua mawazo ya kila mtu, linatambua makusudi yaliyokusudiwa na moyo. Unakusudia nitaenda kujinyonga, nitaenda kunywa sumu, linatambua, linatambua neno la Mungu. Mimi ni mgonjwa na madaktari sasa sitapona. Neno la Mungu linatambua, linakuona kweli wewe bado uamini. Amini tu, utauona mkono wa Mungu mchana huu. Upo hapa na utukufu wa Mungu uko hapa umejaa. Sikiliza mstari wa 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hivi unalisikia huu mstari wa 13 unauona eh? Acha tuurudie tena vizuri. Yaani ni mtamu mpaka nasikia mzuri kuliko asali ya nyuki ya msituni ile. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa nini? Wazi mbele zake, lakini vitu vyote viko utupu na vimefunuliwa mbele ya macho yake. Jamani, tunawajua wale wadudu wadogo wa kwenye kuku, wadogo wa kwenye kuku wanaitwa utitiri, jina lingine rahisi rahisi. Sijui kwani mnavitaje kwa lugha ya kwenu, hebu niambie. Burohoro. Yes, burohoro ni vidogo sana, vidogo hata mwilini vikitembea ni kama vile vinaleta shida, yaani unavitafuta sana. Biblia inasema Mungu anaviona mbele zake viko uchi, anavijua viko wazi. Neno utupu maana yake ni uchi tu kwa Kiswahili rahisi. Haleluya. Viko wazi mbele za Mungu, anaviona wazi. Amen. Anaviona wazi, havijakuwa kwenye uwezo wa kujificha. Sasa wewe ambaye ni kiumbe Mungu amekuumba kwa utashi, amekuumba akikupa na neema ya ufahamu, amekuumba na akasema uende ukatawale na ukamiliki. Wewe amekuumba kuliko hata huu uorooro ambao havioni vidogo vidogo, lakini Mungu anasema ninaviona mbele yangu viko wazi. Mapepo yako wazi mbele za Mungu, magonjwa yote yako mbele za Mungu, hata kila aina ya nuksi na balaa zote ziko wazi. Ni wewe tu unatakiwa kuamini. Neno la Mungu lina uwezo wa kuona mbali mchana wa leo, linaona mbali kuliko unavyodhania. Biblia inasema Yohana alipokuwa pale kisiwani Patmo, akamuona Yesu macho kama miali ya moto, uwezo wa kuona ndani, yani kwenye mifupa mpaka kwenye mishipa. Hata kama kuna magonjwa kwenye maisha yako hayawezi kukaa, kwa sababu Yesu ni moto ulao, anaona mpaka ndani. Sema kuona macho kama miali ya moto, uwezo wa kuona. Mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, laana haziwezi kukaa, aina ya mateso na kila aina ya vifungo haviwezi kukaa. Wamekudharau, wamekunenea mabaya, haiwezi kukaa hayo. Utakapokubali kusikia na kuamini na kujua kwamba Kristo anatenda pale utakapofungua mlango. Hakuna kilichojificha mbele zao. Kwa nini vinajificha? Tukiliangalia neno la Mungu katika Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali atapata nini? Rehema ni kusamehewa. Rehema ni kibali mbele za Mungu, kwamba utapata rehema, utasamehewa, utasamehewa katika ulimwengu huu, utapata baraka mpaka utakapokuja uzima wa milele mbinguni na Kristo Yesu. Sikiliza, haiwezekani shetani kuendelea kutumia ufahamu wako kirahisi rahisi, ikiwa Yesu yupo mkono wa kuume wa Baba na upendo wake ni mwingi na uwezo mkuu uko ndani yake. Amen.
Amen.
Haipo majini hayawezi, mapepo hayawezi. Sikiliza, hakuna kisichokuwa wazi. Mapepo yako wazi, magonjwa yote Mungu anayajua. Amen. Amen. Kuna watu wengine sasa wamenichanganya mpaka wamenivuruga. Anasema yule amezaliwa nao, yule ugonjwa amezaliwa nao. Marko ile sura ya 9 ukianza kusoma mstari wa 17 mpaka wa 20 kule na 2 na 4, unaona kitu cha ajabu. Yesu anakutana na wanafunzi wake wanagasia gasia pale na jamaa mmoja, baba mmoja ameleta katoto. Anasema nimekaleta kwa wanafunzi wako wameshindwa kumtoa pepo.
Yesu akamwambia mlete. Walipoenda akauliza, amepatwa haya tangu lini? Baba akaanza kujitetea, unajua tangu utoto, tangu kuzaliwa. Hakuna mambo ya kuzaliwa, mapepo ya kuzaliwa kwa Yesu hayawezi kukaa. Hata kama ni la kuzaliwa, si hiki kifafa ni cha kuzaliwa. Kifafa cha kuzaliwa, wewe una ukoo na mashetani? I don't know. Tuna urithi tunapoamini, tunaungamanishwa na Kristo Yesu kupokea baraka za Mungu. Neno la Mungu ni uhai, tena ni uzima, tena ni ufunguo unayefungua vifungo vilivyokazwa. Iwe walifunga njia panda, makaburini, kwenye miti mikubwa, vinapasuka na kuachilia. Shida ni moja, ngoja tuweke msingi, tunarudi pale. Amen. Namalizia, sijui muda unanitupa mkono mchungaji, inabidi univute hivi. Yaani usinihofie, univute tu hivi, nivute tu hivi. Yeah. Amen. Ninaweka msingi. Nini nataka niseme? Biblia inatuambia katika Yohana, ile Injili ya Yohana sura ya 21, kuna habari njema sana pale kwa kile nilichokitanguliza kukisema. Amen.
Amina.
Kwa habari ya nguvu ya neno, na hii ukiifata ukaielekea utafanikiwa. Tumsikilize Yesu mwenyewe alichokisema. Yohana sura 21 kuanzia mstari, tusome tu hata kuanzia ule wa 3 na kuendelea pale chini. Haya maneno Yesu anawaambia wanafunzi wake. Amen. 21 tukianza tu mstari wa 3, kama kuna msomaji anaweza soma.
Soma.
Naam, soma.
Yohana 21:3. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Akawaambia rafiki zake kama tulivyoketi hapa leo. Mmoja anasema mimi naenda zangu kwenye mnadani, naenda zangu kuuza biashara.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Na sisi pia tutaenda pamoja na wewe.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni,
Hapana, wakaenda wenyewe wakachukua boti wakapanda, wakaenda.
ila usiku ule hawakupata kitu.
I say hii sio ya kiroho, hii ilikuwa ni ya kimwili kabisa. Walipanda chombo na wakasafiri kwenda baharini. Haleluya.
Amina. Hata asubuhi kulipokucha,
Asubuhi pakapambazuka.
Yesu alisimama ufuoni,
Yesu aliamua kusimama zake ufuoni mwa bahari.
walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Hawa jamaa wanafunzi hawakumjua kama ni Yesu.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia maneno, wanangu we, jamani, mna kitoweo, mna ndizi hapo nyumbani?
wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la.
Mna ubwabwa? Kuna ugali? Akasema hapana. Kitoweo hicho kinauliziwa hapo. Msosi. Walikuwa na hitaji la chakula. Mna chakula? Twende.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume,
Akawaambia, sikiliza kwa makini hapo. Litupeni jarife wapi?
upande wa kuume wa chombo,
Wa kulia wa chombo, na nyie mtapata.
nanyi mtapata. Basi wakatupa,
Basi wakafanya kama alivyosema,
wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
kwa sababu hawakuweza kulivuta, kwa sababu walikuwa wamekamata samaki wa kutosha wengi mno.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro,
Akamwambia Petro, huyu ndiye Bwana huyu.
ndiye Bwana.
Huyu ndiye nani?
Ndiye Bwana.
Amesababisha muujiza umetokea.
Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi,
Ndio akajifunga vazi lake. Alikuwa uchi kule mvuvi, akajisweka baharini kujificha aibu.
akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
Wakaja katika mashua. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Moto wa mikaa. Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Amen.
Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Ndio.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Jarife alikupasuka. Pamoja walikuwa wangapi? Wengi.
12. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa.
Amina.
Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, Unani wewe?
Amina, imetosha hapo hapo. Tunaangalia msingi huu. Amen.
Amina.
Nilisema pale mwanzo, utakaposikia na kufahamu kisha kuyafata maelekezo ya neno linavyosema, utafanikiwa. Petro aliwaambia wenzake hatuna kitu, wakamwambia tutaenda pamoja. Usiku kucha walifanya kazi, hawajapata samaki, hamna samaki. Wakarudi. Waliporudi, Yesu anawakuta, anawauliza, je, mna chochote, kitoweo chochote? Wanasema hapana, hakuna chakula. Yesu akatoa maelekezo. Yesu ambaye alitambua shida yao. Yesu anaijua shida yako mama, Yesu anaijua shida yako baba. Yesu akamwambia Petro, we nenda tena, lipeleke jarife mpaka sehemu ya kilindi kirefu. Ukifika kilindini, cha kufanya tupa mkono wa kulia wa chombo. Petro akaenda mpaka kilindini, mahali parefu. Biblia inasema akalitupa jarife tena mkono wa kulia wa chombo. Biblia inasema walipata samaki wengi hata hakuweza kulivuta, ikawa ni shida, ikabidi wawaite watu kuja kuwasaidia biashara ile kulivuta. Utakapokubali kusikia na kufahamu, ndipo baraka zitaingia kwenye maisha yako, ndipo zitaingia nyumbani kwako. Utaalika na rafiki zako kuja kushiriki baraka hizo, utaalika kwenye taifa lako, utaalika kwenye kijiji chako, kwa sababu Yesu ametenda kwako. Amini uone mkono wa Mungu ulivyo ajabu. Tutakaposikia, tutakapolitii neno kisha kuyafuata maelekezo, tukiamini tutapokea. Biblia inatuonyesha mtu mmoja anaitwa Naaman, alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa wapi? Wa Shamu. Jamaa huyo alikuwa pamoja ni jemedari mkubwa, tatizo lake alikuwa na ukoma. Kuna shida zinazowatesa watu wengi ambao hawapokei baraka za Mungu, ambao hawafikii miujiza yao na Mungu. Wakati mwingine walimdharau mchungaji, akiongea vimate vinaruka, akiongea hivi labda kuna nini kinatokea, labda wenyewe wamesoma sana, tuna elimu kubwa, labda yeye ni hivi ana kitu, basi unamdharau. Wito ni kitu kingine. Haleluya! Kusoma ni kitu kingine na wito ni kitu kingine. Amen. Wito ni Mungu aliyemwita. Wewe ulienda darasani ukasoma ukae upate elimu ya madarasani. Mungu alimuita katika wito na ndiye alimchagua. Amen.
Amen.
Hivi unanielewa? Wito ni kitu kingine ambacho Mungu anataka kikufanyie baraka kwenye maisha yako. Mungu wito wake anaupitisha ndani ya watu. Haleluya. Kwa nini niko hapa sana? Hapa ninatembea karibia ulimwengu mzima nitakao ukanyaga. Nitakapo ukanyaga lazima niliambie kanisa hichi, maana ndiye Roho Mtakatifu aniambia niambie kanisa. Watu wengi tumeshindwa kusonga mbele, tunarudi nyuma kwenye wokovu nyuma, ni kwa sababu hatutaki maelekezo, tunataka tambarare. Na wimbo tunaimba tambarare kwa Yesu, tambarare si tambarare. Kunahitaji kujikana, kujitoa, kufuata maelekezo na kuweza kuyaisha hayo maelekezo ya neno la Mungu. Maana utakapolitii neno ndio ndani yake nguvu inazaliwa. Petro alipolipeleka jarife kulitupa pale, Biblia inasema hata likawa tena na samaki wengi. Ukisoma katika Luka Tanzania anasema kwa neno lako nitalipeleka. Kwa neno gani? Kwa neno lako. Hapo wanapata samaki wengi mpaka wanapata msosi wa kutosha, na wale waliokuwa nchi kavu wakapata chakula. Tutakapokuwa sisi kama kanisa la Yesu, tutakapokuwa tumepokea baraka, tumeelewa habari ya nini Yesu amefanya kwenye maisha yetu. Yesu amefanya nini kwenye maisha yetu? Maana Biblia inasema zamani tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa watu wa namna gani? Kajiuliza swali, tulikuwa aina gani? Tulikuwa kama wanyama, mbwa au kitu gani? Lakini tulikuwa tumetengwa na upendo wa Mungu, sisi watu wa mataifa. Lakini Kristo kwa upendo wake, kwa damu yake aliyomwaga Kalvari msalabani, kwa nguvu ya msalaba, tukaja tukapata ukombozi. Tukapata ukombozi. Lango la msalaba. Amen. Akakibomoa kiambaza cha kati kimetutenga sisi na Mungu. Tutakapomkubali Kristo na kutembea sawasawa na mapenzi yake, tukitembea na kuliishi neno, tukifuata neno la Mungu linavyosema, tukaliishi neno linavyosema, tutaondoka kwenda viwango vingine tofauti yake. Shida kubwa, Tunaweza tukashika moja, ninasikia na kuja. Kwenye kuamini ni shida. Ukishika kipengele katika hivyo vitano, ukiacha kimoja ufanikiwi, mpendwa. Lazima uviishi hivyo vipengele. Amen. Nikushuhudie kidogo, labda sijui mchungaji. Sasa niambia nikome wapi? Nikome wapi? Haleluya. Sikiliza. Nimalizie hadithi ya Naamani kisha nikushuhudie. Tutarudi usikie ushuhuda baadaye. Umwalike na mwingine. Amen. Umwalike na mwingine, sawa? Ipo nguvu za kawaida. Oh, ramashandarabosa. Ipo nguvu hapa, utukufu wa Mungu upo. Kwani nakwambia, siku moja nilikuwa pale Kigoma nikahubiri sokoni hivi majira ya jioni. Watu wengi sana walikuwa kwenye ile soko. Kama leo siku ya kwanza hawakutaka kumuelewa Yesu niliyempeleka soko lile. Nikawashangaa. Nasema huyu Yesu mnamkataa? Nilirudi na maumivu makali. Nikasema njia nzima nakwenda kama kicha. Wewe Mungu, siku zote mimi niliokoka, si nikubeba wewe? Kwani nimebeba ni mbona wale watu niliita wagonjwa njoo niwaombee, wakanikimbia. Wenye taka kuokoka wakanikimbia. Nini kilitokea? Nikagundua wakuu wa dini. Wakuu wa dini walioko pale, mtu akienda kusikiliza habari za wokovu na kuombewa wanamchapa bakora kuliko unavyozania. Na wanamtenga kule kanisani. Fimbo kabisa. Pigwa bakora kama mtoto wa shule. Kesho yake wakati ninaomba madhabahuni, nililala naomba. Sema ya Mungu, naomba nisaidie. Kwani nimekubeba? Nilikuwa na maneno haya mawili mpaka asubuhi. Kwani niliokoka siku ile? Si nikubeba wewe pale sokoni? Si wewe Yesu nimeenda kukutangaza. Kwani nimetangaza nini mimi pale? Si ni wewe? Usiku. Usiku mpaka asubuhi. Asubuhi nikawaambia leo hapa mtamjua Yesu ni nani. Kwenye ile ibada ilikuwa Jumapili. Tukaenda sokoni. Fika sokoni nikamwambia leo ndio mtamjua. Wachawi mtamjua, waganga mtamjua, na nyinyi wakuu wa dini mliowashika watu kama mbuzi wa maziwa mtamjua Yesu ni nani. Nikawahubiri Kristo, nikawahubiri Kristo pale. Nikawahubiri Kristo, nikawashuhudia, nikawaambia leo mtatapika irizi, leo mtaachia watu. Wakati naendelea akaja kijana mmoja amekata kiduku hapo kichwani na rafiki yake, kulikuwa na mkusanyiko kubwa. Akapita katika ile mkusanyiko akaja akakaa karibu pa hivi, pa mbele mbele hivi. Kati amekaa pale, nikahubiri. Nilipoenda karibia na maliza, nilisema mara moja, utukufu wa Mungu uko hapa. Uko hapa. Nikamsikia yule kijana, nikamwambia mwache, jana walimkataa Mungu, mwache, wanamkataa jana. Akampeleka mara tatu mara, nikamwambia mpelekeni pembeni. Hiyo siku ilikuwa sio siku ya kawaida. Yupo Mungu anayetisha, rafiki. Tembea na Mungu, Mungu ni moto ulao. Mshike kisha umpende. Ukimpenda atakuacha. Ukimpenda na nguvu za ajabu. Ukimpenda anabadilisha ndani. Kuna watu bado wanaendelea kukana mambo yao, lakini Yesu alikuja uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kabidhi Yesu njia zako, kabidhi Yesu matendo yako, kabidhi Yesu njia zako ili upate kuona kibali mbele zako. Ndio utukufu wa Mungu ni hapa. Baadaye nilimuuliza kilitokea nini kijana? Akasema wakati ulisema utukufu wa Mungu uko hapa, mimi nilikuwa nakusikiliza kwa makini sana nilipokuwa uwanjani. Na uliposema utukufu wa Mungu uko hapa, niliona mawingu meupe yalinifuata. Ndipo nilitambua utukufu wa Mungu bado unatembea. Hata hapa unatembea. Kwa macho haya huwezi kuyaona kirahisi, huwezi kuona kirahisi, lakini utakapofungua moyo wako, fungua moyo wako. Najua umemwamini Yesu, fungulia nafasi nyingine tena anagonga. Mlango wake ni wa upendo sana. Anataka uingie ndani. Sikiliza. Ipo nguvu hapa. Hapa ipo nguvu. Inawezekana hapa uko uelewi. Ndani ya moyo wako kuna changamoto yako. Mwambie Yesu. Ipo nguvu ndani ya neno la Mungu. Anasema ulituma neno lake uja kuyatimiza mapenzi yake, na alitamrudia kule bure. Hapana, hapana, tarudi na majibu. Ulituma kuja kuyayusha, kukausha kausha vilivyomea kinyume na mapenzi yake. Amen.
Amen.
Naaman, ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 5, kuna mtu mmoja anaitwa Naaman, jamadari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Huyu jamaa alikuwa na tatizo moja kwenye mwili wake, ilikuwa tatizo ni ukoma. Lakini jamaa huyu alikuwa ni mtu mmoja wa vita hodari.
Aliyewapatia Washami ushindi muda mwingi sana kwenye vita vyake. Lakini Biblia inasema tatizo lake ilikuwa ni ukoma wake. Siku moja wakamkamata kijana mmoja, binti wa kike kutoka kule Samaria, wakampeleka akawa kule mtumishi nyumbani kwa yule mama wa mke wa Naaman. Alipokuwa kule nyumbani, binti yule alikuwa anapenda kutangaza habari njema za Mungu wao. Waisraeli walikuwa wakipenda kutangaza habari za Mungu wao, walikuwa wakati mwingine wanamjua sana sana. Yule binti hakukaa kimya. Achana na Wakristo wa leo, hawapendi kutangaza Mungu wao. Yupo mtu razi kuja ampigie hadithi za kuuza rubisi, sijui ni pombe fulani hivi za kienyeji. Ampigie hadithi, unajua ukiuza rubisi unapata faida. Ndio tu, ndio tu. Na Yesu anaye ndani amemkandamiza Yesu, kaa kimya. Mimi nisikia habari za rubisi kwanza hapa ziishe. No, mwambie hapana. Yesu anaweza kutenda, ukimwamini anaweza kubadilisha maisha. Kwani wewe Yesu hajakubadilisha? Yesu hajabadilisha maisha yako? Inawezekana zamani ulikuwa ngumi mkononi, kidogo tu ngumi, matusi kama cherehani, matusi, lakini amekubadilisha leo. Leo hii unalichamu, unazuia kila kitu, unaenda taratibu, unafanya kwa mpangilio na kutafakari uliyembeba ni nani. Kwa kuwa umebeba mayai hutaki uyaangushe yapasuke, unayatunza vizuri, si ndio? Bado beba mayai analetaga vurugu, atarukaruka hivi, ataenda nayo taratibu mayai. Yesu uliyembeba ni mkuu ndani yako, ana nguvu zisizo za kawaida. Kaburi lilimtapika, mbingu hazikumzuia kwenda mbinguni. Kama ilivyo kaburi lilishindwa kumzuia na mbingu hazikukataa kumpokea, ndivyo ilivyo hakuna kitu kitazuia maisha yako kutoka chini kwenda juu. Yatakwenda juu. Sikiliza, Naaman, Biblia inasema yule binti akatangaza umbea kwa mke wa Naaman, akasema, laiti bwana wangu angelijua Samaria yuko nabii, angeliweza kumponya ukoma wake, angelituma ujumbe kule. Basi taarifa zikafika kwa Naaman. Naaman akasikia taarifa, peleka kwa bosi wake mfalme. Kampelekea taarifa bosi wake. Bosi wake akaandika waraka akaupeleka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipofikishiwa waraka akaona ni kitu cha hatari mno, akasema hivi, mimi ni Mungu, niponye ama niue? Akararua mavazi yake. Elisha akiwa Samaria katika roho, jambo lile akaliona, akasema mwambie na aje Naamani, na aje kwangu, huku atauona uponyaji wake. Yako mambo yanaweza kuzuia muujiza wako. Naaman, kuna mambo ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake na angeweza kuzuia muujiza wake usitokee. Sikiliza, na hayo mambo watu wengi wanayafanya. La kwanza nimesema ni ugonjwa tangu utoto. Baba akaulizwa tangu lini? Tangu utoto. Nimemtupa kwenye moto, kwenye maji, nimemtupa akitokwa povu, akitaka kumuua, lakini asiwezi. Anataka kutoa pointi za kwamba huu ugonjwa ni wa utoto, hauwezekani. Umeshakuwa sugu. Hakuna usugu kwa Mungu aliyekuumba mpendwa. Mungu ndiye Mungu muumbaji wa kila kitu katika ulimwengu huu. Yaani ni ajabu sana, yaani kumwambia mkulima acha kuchukua mahindi yako kupeleka kwenye ghala yako, acha kuchukua mahindi yako kula chakula mahindi uliyoyalima. Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Yaani nataka nitumie methali aliyosema katika sijui ni Yeremia, mfinyanzi ule mfinyanzi umwambie aliyokifinyanga, kwa nini kunifinyanga finyanga, umenifinyanga vibaya hivi, umenifanya hivi. Kutokuamini, kutokuamini. Namba 5 nimesema kuamini. Amen. Naamani akasafiri akafika kwa Elisha. Ninaitumia hii lugha nyepesi tu ya kuwasilisha ujumbe huu. Amena. Utasoma kwenye Biblia yako yote ukipenda taratibu. Alipoenda kule Samaria, Elisha akamtuma mfanyakazi. Yaani tufanye hapa mchungaji leo hapa ni mchungaji wa hapa. Amekaa zake ndani kule, lakini pale kuna shemasi, kuna mzee wa kanisa. Ambia nendeni mkamwombee huyo jamaa kule kanisani. Jamaa anasema nilifikia atatoka mchungaji mwenyewe. Angekuja niombee mwenyewe, mimi ndio nilitaka bwana. Lakini huyu mchungaji amesikia ndani na maelekezo ameyapata kwamba hata wazee nendeni tu mkamfanyie huduma. Unajua nini kilichotoka pale? Kibali kimeletwa kwa shemasi na kwa mzee wa kanisa. Amen. Amen. Sikiliza. Ghafla akatoka vijana wafanyakazi wa pale nyumbani kwa nabii Elisha.
Haya, nendeni mkamwambia aende Yordani mara ngapi? Mara saba. Aende mara saba ajichove. Jamaa kaenda Yordani, kufika kwanza alitimka. Alikuwa na mabosi na wengine naye na wakubwa wake hapo nyuma hapo. Mkubwa wake mmoja akamwambia, sasa bwana wangu we, huyu jamaa angekwambia ufanye kubwa zaidi ya hili, siwezi ungelifanya? Akasema ndio. Sasa hilo kubwa mimi nikajiuliza lilikuwa la aina gani? Kuua mtu inawezekana ni kubwa sana, si ndio? La kuua mtu. Labda jamaa angeambiwa kuua mtu akasema ningelifanya, na alishauaga yule vitani huko, ameshawaua sana. Akasema ningelifanya. Ambia sio rahisi sana hili sasa kukuambia tuende Yordani mara moja ujichovye cha, alafu nyama yako ya mwili iwe kwa salama. Akasema inawezekana. Kakati neno la yule mfanyakazi wake. Unaona Mungu anavyotenda kazi. Mungu anaweza akamtumia mtu usiozania kwa wakati fulani. Neno likageuka likaja kwa mfanyakazi wake na akalitii, na alikuwa ni mfanyakazi wake mlinzi. Naamani anaenda Yordani, wakaanza kutokea wale wakina, hiyo sio dini yako hiyo. Hiyo sio dini yako hiyo. Wewe umejichanganya tu. Dini yako wewe ni ile ya ra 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 ra. Hiyo ndio ya kwetu. Umeelewa? Bwana we. Si akaenda ya kwanza, akasema ngoja tutaona kama utatakasika. Ameambiwa mara ngapi? Utakapolisikia neno na kulitii, kulifahamu, kulitii, kufuata maelekezo na kuliamini, muujiza wako utatokea papo papo. Jamaa akapanda ya kwanza, akaenda tena ya pili. Wakasema yani wewe sio kabila lako wewe, unajua wewe kwanza na cheo chako afu sio kabila lako. Wakaanza kuleta na ukabila. Makabila yako yanaweza kukufanya ukamkosa Mungu. Kabila lako, kabila lako, tabia ya kabila lako. Akaenda ya kwanza, wewe unajua yule sio wa kabila lenu yule. Ngoja. Akatoka ya pili, ya tatu, wakasubiria wale wakina fulani. Unajua yule wala sio cheo chako wala sio level yako. Yaani yule mtu mdogo sana yule. Wewe una cheo kikubwa kwanza umesoma, angalia una minyota, angalia una nini. Wewe kweli akupeleke Yordani ukajichafua kwenye maji yale machafu yale. Maana chenyewe kilijitetea kikasema ni heri mito ya kwetu kule Abana Farpari. Mito ya kwetu Dameski ni mizuri. Kwa nini asiniambie niende kule? Unaweza ukatamani kwa nini asiniambie niende kule, lakini umeambiwa ni kufunga mara tatu. Funga mara moja utafunguliwa. Tufunge kavu leo moja masaa 24 mpaka kesho utafunguliwa. Unakataa, utafunguliwa. Jamaa akaenda ya nne. Wakaja wale wengine wenye anasema unajua, yani yule wala mkaribiani kabisa na utaifa na ulugha na ukabila, wewe upaswi. Akaenda nyingine akasema ngoja tutaona. Akabaki kina tutaona. Tutaona kama itakuwa. Unakuwa tutaona kama utapona, tutaona kama utafanikiwa. Naamani akaenda ya tano, akaenda ya sita, wakasema no, ngoja hii ya sita hii, yani hii ukipona hii sijui. Akashaji tamaa huku kwenye msafara wa kanisa. Pendwa, we ni kanisa, mimi ni kanisa, sawa? Hili hapa ni jengo la kanisa, usije ukaniambia tu hili kanisa, hili ni jengo la kanisa, we ni kanisa. Anza kujipa picha, mimi ni kanisa. Unapaswa uanze kuamini kibinafsi, umwambukize mwenzako imani iliyo njema ya kuweza kufanikiwa. Sio mmoja anasema mimi naweza kufunga siku tatu kavu, unamwambia wewe huwezi, wewe anaweza mchungaji tu, wewe unaweza wewe. Wewe acha habari zako hizo za kukatisha tamaa wenzako, acha habari hizo, amini neno linavyosema, utafanikiwa. Jamaa akaenda ya saba, akasema ngoja tuone, ngoja tuone, yani akifanikiwa tu kuponya ugonjwa wake sijui. Alipoenda akatoka pa, Biblia inasema ngozi ya mwili wake ikawa kama kitoto kichanga papo papo. Yesu anatenda utakapomwamini na kulitii neno, kufuata maelekezo. Naamani je, asingetii yale maelekezo angepona? Angepona? Maelekezo yametoka kwa mtumishi wa Mungu, na ule ni mfano wa mtumishi wa Mungu atakayekuja kumwakilisha Kristo hata leo. Amen. Amen. Kwamba Mungu atasimamisha mtu mpaka siku ya mwisho, mtu atakuwa mbele yako. Amen. Tunaelewana? Naamani anapokea uponyaji kwa sababu ya kutii. Kuto kutii kwake, kuto kufahamu kwake, kuamini kwake kusingeleta mafanikio ndani yake. Utii unaleta mabadiliko, katika utii kuna kuponywa. Amen. Naamani anapokea uponyaji wa mwili wake ambao alikuwa hatakiwi kutangamana na watu wengine, anaponywa ukoma wake wa ajabu. Amen.
Yawezekana ukoo wako amekutenga, lakini ukimwamini Yesu, yeye anasema ni rafiki mwema. Yeye ni baba wa huruma, tena ni mfalme wa amani, Mungu wa milele. Hakuna baba wa milele kama Yesu. Ni Yesu peke yake. Sikiliza, anaweza. Anatangaza katika Yohana, mimi nilikuja ili muwe na nini jamani? Muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kama Yesu alikuja tuwe na uzima tuwe nao tele, mapepo yanaweza kukaa wapi kwenye upendo wa Mungu? Mapepo hayawezi kukaa mahali upendo wa Mungu umekuja, maana sio wewe uliyemchagua, bali ni Yesu alituchagua. Amen. Anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua. Hilo ni neno lake. Anasema katika ile Yohana 15 mstari ule wa 7, maneno yangu yakikaa ndani yenu nanyi ndani yangu, mtaomba lolote Baba atalifanya. Shida watu wengi hatuna maneno ya Mungu, tuna maneno yetu, umbea, magomvi, matukano na kila aina ya tamaa na chuki. Na nguvu ya neno inapungua kwa sababu neno halipo ndani yetu. Amen. Ile nguvu ya neno itatuletea ushindi. Amen. Haya, nikushuhudie kipande kidogo, tukirudi huko baadaye tutakushuhudia tena. Amen. Kushuhudia kidogo tu kwa ufupi, afu tutarudi baadaye. Nimezungumzia habari ya nguvu ya neno. Hakuna upande wowote ambao unaweza kufikia kwenye hiyo mamlaka bila neno kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo na kuamini. Amen. Mimi nilikuwa ninaishi tu kawaida, nafanya biashara za kawaida. Ngoja nianze hapo nielewe. Nilitoka kijijini, nilikuwa ni mchunga mbuzi na ng'ombe za baba, na alinipenda sana katika ile kazi, maana alikuwa zina nikichunga, wanasema wewe kama mkono wako mzuri zinazaana sana. Wakawa wameziita wale wanyama wote kwamba wanasema ni wa kwangu, kwa lugha ya maneno tu, lakini sio vyangu, lakini wanatumia kama hivyo. Unaona eh? Kwa sababu wameona kwamba eti wanazaana sana. Lakini baadaye kuna kitu kimoja kilitokea pale, sawa eh? Kilichofanyika sasa, nikaona nimemaliza shule pale kijijini, nikatoka nikaenda mjini. Mjini nikaanza kazi za kuchoma nyama kwenye baa moja hivi, za kuchoma tu kwenye wavu na banika hivi nyama za kuku. Wakanipenda sana pale Mpanda mjini, wakanipenda sana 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 sana, sawa eh? Wakanipenda sana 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 sana, amina eh? Kwa hiyo walivyonipenda sana, nikaendelea na kufanya zile kazi, jina langu likapanda pale likakua, kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa naanzisha, hata nikipewa na mtu ama bosi fulani, nilikuwa nakipenda kama cha kwangu, nakipenda sana, nakifanya kama cha kwangu, na hivyo ilikuwa inaniletea mafanikio makubwa sana, kupendwa na watu na bosi, sawa eh? Ndio nakuja kwenye ushuhuda, nitakuja huko utaelewa tu zaidi. Kwa hivyo baadaye hivyo hivyo nikaendelea. Baadaye sasa kulitokea tatizo, mama yangu alisafiri kwenda Morogoro, kulikuwa na dada yangu, mama alifariki ghafla. Mama alipofariki ghafla, na bosi wangu akaniletea message akaniambia ujumbe huu, mama yako amefariki Morogoro. Baadaye nilitamani kuelekea Morogoro kwa sababu mama tayari amefariki na kazi ya bosi sihitaji tena. Na nikatoka pale nikaenda mpaka Morogoro. Morogoro nikamaliza msiba, baadaye nilitamani kuendelea na maisha Morogoro. Baadaye nilipewa kazi, nikapewa mtaji wa kuuza chips pale stendi ya zamani ilikuwa Msamvu, stendi ya zamani ilipokuwa, nikauza pale chips, na ikawa inatokea watu wengi sana wanakuja kuniomba chips, lakini baadaye ninawapa chips, wakati mwingine wananiambia nauli nawapa. Ikafikia dada yangu akasema utakufa maskini na hutafanikiwa kabisa, kwa sababu nina moyo wa kutoa toa, sijui nagawagawa nini. Nikamwambia sawa, hamna shida. Baadaye mimi sikujali sana, nikaachana na hiyo, nikafanya kazi viwandani. Nikafanya viwandani, baadaye viwandani nikapata kuwa nasukuma toroli. Nikapenda sana kazi ya kusukuma toroli. Unabeba mzigo mkubwa sana, hata huoni mbele, unauchungulia kwa hivi. Unasukuma sana, maana kule ndani kuna teleza, yani panateleza sana. Nikawa nimekimbiza hivyo. Baada ya mwaka mmoja wa kwanza, wa pili, wakanifanya kuwa karani wa kusimamia watu 8 kwenye kikundi, wanachukua zile belo za tumbaku wanazipanga kwenda juu kama nyumba. Nikawa nasimamia watu. Sasa wale watu nilikuwa nawafurahisha na kitu kimoja. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za muziki. Na nilikuwa naweza kukopi mwanamuziki kama Koffi Olomide, Werrason, na copy na naimba kama yeye. Maana nilikuwa napenda sana kuimba. Baadaye wakanipenda sana. Nikawa nikiwaambia tu wafanye kazi, wananiambia basi imba wimbo fanya tufanye kazi, mimi naimba tu. Na huku na hesabu zile grade za tumbaku.
Ikawa imefanikiwa sana. Baadaye mwaka huo huo wamenipandisha na mshahara, niliacha kazi, nikaja nikafungua mabucha ya nguruwe mtaani. Amen. Ngoja niishie hapa kwenye mabucha ya nguruwe, tutarudi baadaye nitakushuhudia zaidi. Amen. Tunaenda mapumziko mafupi, lakini nimuombe Mungu kwa mapumziko haya mafupi, alafu tutakaporudi tutaendelea hapa kwenye mabucha ya nguruwe. Nikumbushe, naweza nikasahau mabucha ya nguruwe. Hapa ndipo kwenye sosi yote mpaka kufikia kwenye uganga na mpaka kuja kwenye uchungaji. Amen. Najua unatamani kusikia na utasikia sana, na utasikia sababu nitakuja, umelisikia neno, nitazungumzia ujumbe mfupi tena, kisha nitakushuhudia zaidi. Amena. Sababu tuko hapa mpaka kesho na pale Mungu atakavyojalia tutasikia zaidi. Tusimame juu. Nitakuja kuomba na wewe mwenye shida, ni mgonjwa, una jambo lolote, tutaomba pale baada ya ile ya kumaliza time ya pili. Sawa jamani? Amen. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Nakushukuru Mfalme, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Tunakubariki Bwana kwa kipindi hiki cha kwanza ambacho Baba umekuwa pamoja nasi. Asante Yesu kwa ajili ya wito wako mkuu uliotuitia Bwana. Asante Mungu kwa ajili Bwana ya watumishi wako Baba. Tazama watoto wako Mungu, tumekusanyika katika nyumba hii Baba, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, uweza wako. Ponya Bwana maisha yetu, ponya fikra zetu, tupe neema Bwana ya kuzidi kusikia kutoka kwako. Baba, ninakuomba ukazidi kuvuvia maneno yako ndani ya watoto wako. Sema nasi Mungu mwaminifu, turehemu Bwana pale tulienda kinyume na mapenzi yako. Sema nasi Mungu ili tuweze kukujua zaidi. Sema nasi Mungu ili tuweze kujua pendo lako. Yesu Kristo, sema nasi, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, sema na fikra zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, namkabidhi kila mmoja mmoja mikononi mwako. Roho Mtakatifu, mpe neema kila mmoja, mpe neema Roho Mtakatifu ya kusikia Baba na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ulioutenda kwetu Bwana kupitia Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu. Sante kwa ile neema yako, maana neema yako yatosha. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tuongeze makofi mengine kwa Mwokozi Yesu.
Ongeza tena makofi.